Karibu mpenzi mtazamaji wa Rubaba TV. Hii ni siku nyingine tena ambayo tunakutana ili kupeana elimu. Na leo nitaendelea na somo letu la magonjwa ya ng'ombe, kinga, dalili na tiba. Somo lililopita tuliongelea kuhusu ugonjwa wa mastitis, na wiki hii tutaongelea ugonjwa unaitwa anthrax kwa lugha ya Kiingereza, lakini kwa Kiswahili tunafahamu kama kimeta. Huu ni ugonjwa ambao unaweza ukampata mnyama yoyote anayetoa damu na binadamu. Ina maana huu ni ugonjwa ambao unaweza ukampata mnyama na binadamu, yaani mnyama wa aina yoyote na binadamu. Na unakuwa, ili kufahamu huu ni kimeta, dalili yake kubwa ni kutoka damu katika sehemu zote zilizo wazi za mwili. Kwa hiyo mnyama au binadamu aliyeathirika na kimeta au anthrax huwa anatoka damu karibia sehemu zote za mwili zilizo wazi. Na ugonjwa huu husababishwa na bakteria inayoitwa Bacillus anthracis. Hiyo ndo bakteria kubwa ambayo inakuwa ni source ya huu ugonjwa, inaitwa Bacillus anthracis. Tutaenda na vitu ambavyo vina transmit au vinasambaza ugonjwa huu. Kwanza kuna vitu vingi ambavyo vinasambaza ugonjwa huu, lakini nitataja vitu vichache. Kuna maji, kuna mbwa, kuna insect bites, ina maana kung'atwa kwa wadudu kama vile mbung'o na nini. Hiyo inaweza ikatoa kimeta kutoka kwa mnyama mwingine hadi kupeleka kwa mnyama mwingine. Kuna fecal contamination, ina maana kinyesi kile cha mnyama aliyeathirika akinya, ina maana au akijisaidia, mnyama mwingine akipita karibu pale au akagusana akawa contaminated na ile kinyesi, moja kwa moja unaweza ukatoka kutoka katika kinyesi kwa sababu ya bakteria inakuwa inapatikana mle, Bacillus anthracis inapatikana katika kile kinyesi, then inaweza kuwa transmitted kwa mnyama ambao hajaathirika. Clinical signs, ina maana dalili ambazo unaweza ukagundua kwamba huyu mnyama au huyu binadamu ana kimeta. Kimeta hasa wake inajulikana katika wiki ya kwanza hadi wiki ya pili. Hiyo inakuwa ni peracute signs, yani ina maana hiyo ni athari ya muda mrefu ambao mtu unaweza kugundua. Kwa ng'ombe, kondoo au mbuzi unaweza ukagundua kutokana na vifo vya ghafla ghafla. Vifo vya ghafla ghafla, unashangaa leo umeenda umemkuta mbuzi mzima au ng'ombe mzima, unarudi unakuta amefariki. Lakini akiwa amefariki pale au amekufa, ina maana unakuta sehemu za mwili kama masikio, mapua yanatoa damu isiyoganda. Ina maana ukiona hizo dalili moja kwa moja ujue kwamba hii ni mnyama huyu amefariki kwa kimeta. Lakini kuna acute, hizi acute signs, yani ni sababu ambazo zinaweza zikaonekana ndani ya masaa 48. Kuna homa, kuna kuhara, kuna kutoa mimba kwa wanyama wenye mimba. Kama ni ng'ombe anakamuliwa, basi anapunguza maziwa, anapunguza kiasi cha maziwa anachotoa. Na deep and rapid respiration, na maana mnyama anakuwa anapumua kwa shida na kwa kutumia nguvu nyingi. Ukiona hizo dalili, kuna uwezekano mnyama wako anaweza akawa ameathirika na kimeta. Kuna diagnosis, ina maana ugunduzi. Unaweza kugundua hasa kwa kwenda laboratory au kwa kufuatilia historia ya mnyama wako, au kama wewe ni daktari umeitwa, unatakiwa ufuatilie historia ya yule mnyama moja kwa moja. Ukianza kuhadisiwa na mfugaji au mtu mmiliki, unaweza ukapata kitu na kugundua kwamba mnyama huyu ameathirika na kimeta. Kuna treatment, ina maana matibabu. Kimeta kinaweza ikawa kinaweza kikatibiwa kama kisipokuwa chronic sana, kinaweza kikatibiwa na antibiotics kama vile penicillin, OTC. Hizi zinaweza zikatibu kwa sababu hiyo ni inayosababisha inasababishwa na kirusi na bakteria. Unaweza ukatumia antibiotics kama vile penicillin na OTC, inaweza ikasaidia katika kupunguza au kutibu ugonjwa wa kimeta. Au unaweza ukatumia dawa ya anthrax serum. Anthrax serum.
Hiyo ni dawa pia ambayo ni maalum kwa sababu ya kimeta. Kuna kinga au jinsi gani mtu unaweza ukajikinga. Kwanza pale unapoona mnyama ameathirika, ni moja kwa moja muhimu sana kumtenga, na binadamu au mtu yote anayekuwa anahudumia pale inatakiwa avae gloves au protective gears ili kuweza kujikinga ugonjwa kutoka katika mnyama mmoja na kwenda katika mnyama mwingine. Pia mzoga unaotokana.